Karibuni sana wale wanaotufuatilia kwenye mtandao Biblia Nuru ya Dunia, Warning Voice of the Last Days. Leo tuko na mtumishi Ndacha, karibu sana mtumishi.
Salama sana Deme.
Leo tuko na jambo ambalo ningependa tuweze kumhoji Mwalimu Ndacha kuhusiana na madai ya Dr. Sule ambayo tumeweza kuyapokea, nafikiri ilikuwa ni juzi. Kwa hivyo ningependa tuweze kuchezesha hiyo clip, alafu baadaye tutaweza kuichambua, lakini kabla tujaanza, ningependa tuweze kupata ombi, alafu tuangalie kwa pamoja ili tuweze kuona madai yao kama ni ya kweli. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi, tunakushukuru na kulimii jina lako. Tunapoenda kuangalia mawili matatu yanayohusiana na neno lako, kuwa nasi, tuongoze, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mtumishi, kwanza kabisa utasalimia watazamaji.
Watazamaji na wasikilizaji wa mafundisho, naomba niweze kuwasalimia. Amani, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Karibuni sana kusikiliza video hii. Thank you.
Asante. Nafikiri ya kwamba mimi si mgeni kwa video ambayo imesambaa, nafikiri ilikuwa ni juzi. Nafikiri umepatana nayo.
Yeah, nimepatana naye.
Kuna mengi ambayo Dr. Sule ameweza kuyazungumza kwenye hiyo video. Kwa hivyo ningependa uweze kutusaidia kuijibu, maana si ya kwamba ameongea kitu ambacho hakina majibu. Nafikiri kila ambacho kiko pale anajaribu kujidefend na anajaribu kujiosha. Sasa hii video ningependa kwanza nikuwekee uweze kusikiliza.
Naam.
Alafu ndio baadaye tuweze kuangalia jinsi anavyosema, alafu baadaye tumjibu. Karibu tuweze kumsikiliza kwa pamoja.
Yeye anachosema ni kwamba amewanyamazisha waadhiri wa Kiislamu, hawaongei tena.
Hivi mwadhiri wa Kiislamu amenyamaza kwa maneno ya Ndacha? Si jambo. Mjadala gani tumewahi kufanya na Ndacha akashinda? Mijadala yote tumemshinda. Ukitaka kuamini Ndacha tumemshinda. Ukitaka kuamini Waislamu tumemshinda Ndacha. Natoa mfano mmoja tu. Muulize private Ndacha anaamini Yesu Mungu?
Okay.
Ukitaka kujua Ndacha tumemshinda na tumeishinda imani yake. Ndacha ni katika Wakristo anayeamini Yesu sio Mungu.
Kabisa ndio.
Na Yesu kuwa sio Mungu ndo injili ya Ukristo. Yaani Yesu kuwa Mungu ndo injili ya Ukristo. Mkristo akishasema Yesu sio Mungu kesha kuwa nusu Muislamu. Na Ndacha ni nusu ya Muislamu. Sababu Ndacha anaamini Yesu sio Mungu. Na iko midahalo kadhaa Ndacha na Wakristo wenzake anafanya, anawaambia Yesu sio Mungu. Na imani ya Ukristo inaamini Yesu ni Mungu. Sasa si tumemshinda au yeye katushinda? Kama si tumefanikiwa kumfanya aamini Yesu sio Mungu, nani kamshinda mwenzie? Sisi katushinda tunayesema Yesu sio Mungu, au yeye anayesema Yesu Mungu alafu anakubali Yesu sio Mungu ndo tumemshinda? Ndacha tumemshinda mbali sana. Na sio Ndacha tu, kiongozi yoyote wa Kikristo akitaka mjadala na Waislamu juu ya imani ataanguka kama povu linavyosukumwa na upepo.
Katika klipu ya kwanza mtazamaji, pamoja na mtumishi Ndacha, kuna maneno ambayo Sule amezungumza hapa ya kwamba amekushinda kwa mada na pia amekufanya wewe ukawa nusu Muislamu. Kile ambacho kinasababisha aseme ya kwamba umekuwa nusu Muislamu, maana unafundisha ya kwamba Yesu si Mungu. Je, madai hayo unaweza mjibu Haji Sule pamoja na clarification kwa wale wanaotufuatilia? Karibu sana.
Bwana Deme, katika Uislamu, sababu nimesoma vitabu vya Kiislamu kwa kiasi, wewe naweza sema nimesoma. Na kuna maneno ambayo nimeyapata kwenye kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu. Maneno haya yanasema Muislamu anaruhusiwa kutumia uongo kwa jambo ambalo linaleta faida kwa Uislamu.
Kwa hivyo hapa amedanganya.
Kwa hivyo Sule kudanganya, hiyo ni suna. Sule kuongea uongo, huo ndio Uislamu. Kwa sababu kulingana na hicho kitabu ambacho nimesema nimekisoma, kinasema Muislamu anaweza kutumia uongo kwa jambo ambalo linaleta faida kwa Waislamu. Sasa Sule amesema ya kwamba mimi ninasema ama naamini Yesu si Mungu. Sijui ni video gani katika video zangu zote Nimewahi kutamka ya kwamba Yesu si Mungu. Huo ni uongo na sijawahi kutamka. Na kama kweli kuna mtu anaweza kumpata Sule amwambie niko tayari kutamka shahada kama atapatana na andiko nimelitoa ama video yenye nimetoa nikatamka kwa mdomo wangu Yesu si Mungu, niko tayari kutamka shahada na kushahadia na kuwa Muislamu.
Kazi kwako Dr. Sule, mahali popote unapotupata ama hii video ikikufikia, mtumishi Ndacha ako tayari kusilimu, lakini atakuwa tayari kusilimu ama mwenye kusilimu baada ya wewe kuhakikisha hayo madai ambayo wamesema ya kwamba Ndacha amefundisha ya kwamba Yesu si Mungu. Kwa hivyo andiko hilo likipatikana tu umepata Ndacha na utamsilimisha. Pengine unaweza ka brief tu kidogo kuhusiana na hii clip. Labda Mkristo anaweza kuwa ameipatana nayo ama kwa wale ambao watapatana pia na hii, uweze kuwabainishia tu kidogo Yesu ni nani haswa, ili tuweze kumaliza hii kelele kabisa.
Kabla sijaweza kueleza Yesu ni nani, ningetaka kuwarudisha watu katika video ambaye tumeiweka kwenye mtandao, mjadala tulifanya na Sule kuhusiana Yesu ni Mungu. Na Sule alitamka kwa mdomo wake Yesu atabaki kuwa Mungu. Kama anataka mimi nimtolee ushahidi wa hayo maneno yakitoka kwa mdomo wake, Yesu atabaki kuwa Mungu, mimi nitatoa. Kama vile mimi nimetoa ushahidi na nikasema nimetoa ahadi, kama kuna mahali mdomo huu wangu hata nimewahi kuteleza nikasema Yesu si Mungu, Muislamu yoyote akinitolea, Sule akinitolea, na asaidiwe na akina Shafii, asaidiwe na mzee Mazinge, mahali mdomo huu wangu umewahi tamka Yesu si Mungu, mimi niko tayari kuwa Muislamu.
Kwa hivyo video ziko YouTube.
Lakini Video ziko YouTube.
Tuendelee.
Lakini na yeye Sule atokee atoe ahadi kama hiyo, mimi nitamtolea video, maneno yametoka kwa mdomo wake akisema Yesu atabaki kuwa Mungu.
Nakumbuka tukiwa Tanzania.
Ambie watu kauli kama Yesu anasema mimi mtu. Sasa wapi Yesu anasema mimi Mungu? Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu.
Sasa anataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo anataka?
Ndio.
Na nilikuwa nishampa huko nyuma, lakini hakubali. Sasa wacha nijaribu kukusaidia brother. Kwanza sitaki, unajua wewe kwanza ulisema sijui majini vitu gani, hata hiyo mada nitakuja kukuwekea, maana sitaki upotee. Nataka kukuleta kwa Mungu. Sina usikasirike bogo. Sule akasiriki, wewe unasema tunaongea. Sasa sikia Sule, katika kitabu cha Ufunuo naomba nisome kwanza 22:16 kwanza.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mimi Yesu.
Haya, sikia sasa. Kwanza nimesha kuonyesha kwamba mwenye anaongea hapo ni Yesu, si ndio?
Ndio.
Na huyo Yesu ndiye anataka huyu Sule anataka huyo Yesu aseme mimi ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, rudi 21:7.
21:7 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema Yeye ashindaye.
Twende. Sasa Yesu anasema Sule, ukishinda
atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
utayarithi haya, Yesu ndiye atakuwa Mungu wako ukishinda. Unaona eh? Nishakupa. Ni Yesu anasema. Unaona eh? Sasa kuja tena ukatae hiyo nayo. Kuja nayo ukatae. Sasa unajua mimi nilishamtolea. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na mwisho. Hajavunja hiyo hoja yangu. Aseme Yesu si wa mwanzo na Yesu si wa mwisho. Kama vile Allah anasema mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Kama si Allah, kama Yesu sio Allah, nionyesheni Allah akisema Mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kujeni mtoe mahali ala. Anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, kama vile Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Qur'ani anasema yeye, sio mimi, yeye. Kwa hivyo Qur'ani inaongelea Yesu, yeye. Naye Yesu anasema ni mimi, yeye. Yesu anasema ni mimi. Unaona? Qur'ani katika 17:5 anasema yeye ni wa mwanzo. Yesu anasema ni mimi wa mwanzo na wa mwisho. Sasa kama mnapiga si Yesu, toeni kuanzia sura ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya mwisho ya Qur'ani. Ara aseme mimi ni wa mwanzo na wa mwisho kama vile Yesu anavyosema.
Labda atajibu. 8:23 Yohana inasema.
Inasemaje?
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Akawaambia, 8:23. Yohana.
Yohana.
Endelea.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Akawaambia, 8:23. Yohana.
Yohana.
Endelea.
Na Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Kikweli nimefarijika sana, mwalimu leo amenikosha sana sana sana. Amina. Kuna muda kuna andiko mwalimu alitoa hapa Dr. Sule awape pale wasomaji wasome. Katika kusoma andiko akakosea, akahitaji andiko moja ambalo nadhani ilikuja bure tu, ni Mungu mwenyewe alilishusha. Wakataka kusoma akalikatisha. Hilo andiko najua kama Dr. Sule akija kuniambia maana yake hapa leo, atajua Yesu ni nani. Na nataka ili andiko anifafanulie vizuri. Hilo andiko linatoka katika kitabu cha Yohana 8:23. Msomaji wangu naomba usome.
8:25.
8:23.
Biblia inasema hivi katika 8:23, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Ndio. Basi kwa mujibu wa hili andiko ni maneno haya anasema Yesu mwenyewe. Sasa nataka Dr. Sule aje anukuu ili andiko afu aniambie Yesu alimaanisha nini kusema sisi ni wa ulimwengu huu wala yeye sio wa ulimwengu huu, na kwamba sisi ni wa chini yeye ni wa juu. Juu wapi na ulimwengu gani? Asante sana.
Mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Swali linakuja, hivi Yesu anaweza kuwa Mungu kweli? We Yesu nakuuliza, unaweza kuwa Mungu kweli? We Mungu unaweza kuwa Yesu unaweza kuwa Mungu? 8:23 Yohana, malizia.
Marko
11:12, haraka haraka.
11:12. Kitabu cha Marko 11:12. Kajificha kidogo huyu.
Ndio.
Inasema hata asubuhi yake,
Hata ilipofika asubuhi,
walipotoka Bethania, aliona njaa.
Yesu aliona njaa. Mungu wa Kristo aliona nini? Mungu wa Kristo aliona nini? Yaani Mungu anataka kula viumbe vyake. Na ukisoma katika Luka 19 kule Yesu kala dagaa. Endelea.
Akaona kwa mbali,
Akaona kwa mbali
mtini wenye majani,
akauona mtini wenye majani,
akaenda labda aone kitu juu yake. Na alipoufikia hakuona kitu ila majani.
Yesu yuko mbali anaona mti, alafu anadhani ndani kutakuwa na matunda. Anafika pale anasema hakuna kitu ila majani tu. Wafu wewe ndacho nawaambia watu Yesu anajua kila kitu. Mtini kashindwa kupata chakula wala hajui kama upo. Mungu gani hajui huu msimu wa kiangazi au masika? Mungu gani hajui mti gani unatoa matunda wakati gani? Yesu anabaki kuwa Mungu. Endelea. Gani hajui huu msimu wa kiangazi au masika? Mungu gani hajui mti gani unatoa matunda wakati gani? Yesu anabaki kuwa Mungu. Endelea.
Nakumbuka hiyo clip.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Kwa hivyo kama mimi nimefanya na Dr. Sule mdahalo na kutetea uungu wa Yesu, anapokuja kuniweka maneno kwa mdomo ati mimi siamini Yesu ni Mungu, atakuwa ni muongo na ameongea uongo, kwa sababu mimi nafundisha hivi: Yesu ni mwana halisi Wa Mungu. Sasa nikisema leo wewe uko na mwana halisi wako Deme, nikiulizwa na mtu mwana wako kama ni ng'ombe, huyo mtu ana akili?
Huyo ana akili kabisa.
Mtu akiniambia mtoto wako ni buzi na ana akili.
Ana akili.
Lakini nikisema Deme ana mtoto halisi, mtu mwenye ana akili zake anafaa kujua ya kwamba mtoto wa Deme ni mwanadamu.
Kwa hivyo mtoto wa Mungu Ni Mungu.
ni Mungu. Mtoto wa Mungu ni Mungu. Sasa kitu ambacho mimi sifundishi ni ya kwamba kuna Mungu wawili au kuna Mungu watatu. Nafundisha ya kwamba Mungu mmoja ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukisoma katika Biblia, Mungu Baba ilimpendeza uungu ukae katika mwanawe.
Kabisa.
Kwa hivyo ninapofundisha, nafundisha uungu wa Yesu. The divinity of Jesus. Kwa hivyo mimi nafundisha uungu wa Yesu usiku na mchana.
Kwa hivyo Waislamu nafikiria kwamba kile kitu ambacho hamuelewi kuanzia kwa Dr. Sule, tunapofundisha sonship ama Yesu na uungu alio nao, ama kusimamisha hoja ya kwamba Mungu ni mmoja si watatu, mwelewe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kama vile mtumishi ambavyo amesema, na pia kuzingatia kwenye Qur'an. Nafikiri kwenye Qur'an kuna andiko ambalo nasema ya kwamba Yesu aliumba.
Hata tuache na Qur'ani yao, maana tunawagoja. Wachana na hiyo Qur'ani kabisa. Tunawangoja wao waje na Qur'ani. Katika Biblia kuna maandiko mengi sana. Niliwauliza swali katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nikamuuliza Sule, huyu neno aliyekuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu, huyu neno ni nani? Mpaka wa leo hajawahi kujibu. Kitu kingine, Waislamu ambaye tuko nao leo ambaye hawajasoma kama akina Sule.
Naam.
Unajua akina Sule ni watu ambaye hawajasoma, ndio naona midahalo imewalemea. Sule amenifanyisha kazi ngumu ya kupanga mdahalo, kugharamika pesa mingi. Na Sule hakukanyaga kwa mdahalo, akajificha kwa maandamano yaliyokuwa Tanzania. Nikampangia ingine wakati hakuna maandamano. Alikuja Kenya, akaenda mpaka Lodwar, akaenda mpaka Kakuma kule kwa watu ambao ni wakimbizi, na akarudi Tanzania. Kama kweli Sule ni kidume ambaye anaweza kuaminika kwa Waislamu, anaweza kuutetea Uislamu, atangaze mdahalo wangu mimi na yeye, na asisaidiwe na mtu, na akae mahali akiwa peke yake, asikae kwa jopo la Waislamu walimu, akae mahali peke yake na mimi nikae peke yangu. Tunaitwa, mtu anaenda peleka mada yake, mtu anarudi mahali hapo akiwa peke yake. Tufanye na Dr. Sule mada tatu. Mada tatu. Sasa kitu ambacho Deme ninataka nikueleze, shida yenye iko kwa hawa akina Sule ni shida iliyokuwa ya Wayahudi. Kwa hivyo Sule ni Myahudi. Kwa sababu Wayahudi, Yesu alikuwa anasema mimi na Baba tu umoja. Mayahudi wanasema huyu amejifanya kuwa Mungu, Amekufuru.
Amekufuru.
Na Yesu anasema mimi nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Wayahudi ama Mayahudi walijua Yesu akisema Mungu ni baba yake, walijua ya kwamba kweli ni Mungu Ndio maana walikuwa wanasema amekufuru.
kabisa. Kwa hivyo Waislamu ni Wayahudi wa leo.
Ni Mayahudi.
Mayahudi wa leo.
Ni Mayahudi Ni Mayahudi.
ambao hawamuelewi Kristo.
Yesu anasema anaulizwa ako wapi baba yako? Yesu anawaambia hamunijui wala baba yangu hamumjui. Ukimuuliza Sule baba wa Yesu ni nani? Atakwambia ni Mungu kweli? Sule hawezi kukuambia baba wa Yesu ni Mungu. Yesu anakuambia, Sule atakwambia Yesu hana baba. Amezaliwa kwa njia ya muujiza na Mariamu katika Jerusalem.
Jerusalem.
Kule Bethlehem. Kwa hivyo ni mweupe. Sule ni mweupe. Na si Sule peke yake.
Waislamu wote.
Walimu ambaye wanategemewa East and Central Africa ni weupe pepepe. Na kama si weupe watangaze mdahalo. Na ninaomba ninaomba nifanye mdahalo na mwalimu mmoja mmoja. Kama hatutafunga historia ya mijadala Afrika, uniulize Deme.
Kuna klipu hapa ambayo pia ningependa ama tunaweza ongelea tu. Sule anasema ya kwamba Wakristo wameenda kwa viongozi wa serikali wakachochea Uislamu ama wakasema ya kwamba mijadala ifungwe.
Sababu ya kuzimwa kwa mihadhara na kunyamaza kwa mihadhara ni moja tu. Wakristo baada ya kuona wanashindwa kwa hoja dhidi ya Waislamu, Wakristo waliungana kuwatumia Wakristo wenzao katika serikali zote zilizopo sasa hivi katika nchi zetu hizi, wakaamua kukataza mihadhara hiyo kwa kutumia nguvu ya dola. Mihadhara inakatazwa na nguvu ya dola. Kenya mihadhara inakatazwa kwa nguvu ya dola. Tanzania mihadhara inakatazwa kwa nguvu ya dola, na maeneo mengine yote mihadhara inakatazwa kwa nguvu ya dola. Ndiyo maana ukiandika kibali chochote cha kuomba mdahalo wa kidini, sharti linalokuja kutoka polisi wanakwambia usikashifu dini ya mtu mwingine. Polisi hana dini, anajuaje kashfa ya Ukristo na Uislamu kama sio polisi kutumika na dola za kutumika na Wakristo kwa lengo la kukataza mihadhara isiwafanye Wakristo wasilimu kwa wingi? Siku moja tu dola zote hizi ziamue kuridhia waturuhusu kufanya mihadhara. Mimi Sule wakiniruhusu kufanya mihadhara na Wakristo Tanzania, Kenya na Uganda, kumi kumi tu, nitachukua nusu ya Wakristo wa nchi hizo na wataingia kwenye Uislamu wakiruhusu tu dola. Polisi na dola hizi zinazoongoza ndio zinakataza mihadhara. Ili liko wazi, na leo ukitaka kujua hili liko wazi, ukipiga, kuna baadhi ya maeneo ukichezesha kanda ya mjadala wa Kiislamu na Kikristo, polisi wanakuja kukukamata.
Okay.
Sasa swali linakuja, polisi wanakukamata, wao wanahusikaje na mambo ya dini? Na polisi haina dini, polisi naamini serikali haina dini, hawajui habari ya Yesu Mungu au sio Mungu, wanakukamata vinawahusu nini?
Okay.
Kwa hiyo waliokataza midahalo na mijadala ya Kiislamu na Kikristo ni serikali, si Wakristo kuwanyamazisha Waislamu.
Okay.
Kwa hiyo waliokataza midahalo na mijadala ya Kiislamu na Kikristo ni serikali, si Wakristo kuwanyamazisha Waislamu. Kama wanaweza Wakristo waombe vibali.
Okay.
Wakristo waombe vibali. Mimi niko tayari kufanya kibali hata kanisani, mimi niko tayari.
Kufanya mdahalo.
Nitakwenda kuwabomoa, nitafanya nao mdahalo kama Wakristo, kama serikali itaruhusu.
Okay.
Yaani Wakristo walichokifanya waliitumia serikali kuzuia mihadhara.
Kiujanja.
Ndio kweli kiujanja.
Madai hayo yanaweza kuwa ni ya ukweli. Mliwahi enda kuitisha barua kwa serikali aidha ya Tanzania ama ya Kenya, mkaambiwa ya kwamba muwezi mkafanya mjadala?
Hakuna mahali ambapo Kenya tumezuiliwa mjadala na serikali. Wale ambao wanazuia mjadala ufanyike ni mashehe na wachungaji ambao hawajielewi, si serikali.
Si serikali.
Serikali ya Kenya inatupa barua na kama Sule anadai serikali ya Kenya inazuia mjadala, aniambie nimpangie mjadala hapa Kenya, Akuje hapa Kenya.
Akuje huku. Maana hata Tanzania hatajitokeza. Ni heri akuje huku.
Akuje huku. Hata mimi siwezi kwenda tena. Siwezi kwenda tena, hata niambia na tunafanya mkutano atakuja tufanye mjadala Tanzania, mimi siwezi kwenda huko. Ile kitu nasema ni kwamba kama Sule aliahidi mbele ya watu hivi na unajua mnafiki ni mtu mwenye anaahidi na hatimizi Kwa hivyo mimi nikisema Sule ni mnafiki kabisa kabisa kwa Uislamu ninakubalika, kwa sababu mnafiki husema kitu hatimizi.
kabisa. alafu hatendi,
Sule alitamka na mdomo wake mdahalo zamu ya tatu utafanyika Kenya. Sasa atueleze kama yeye si mnafiki, mdahalo wa Kenya mbona hujafanyika?
Na
Nimempea barua, nimemwandikia barua mpaka kwa inbox yake. Leo Sule hawezi jibu, hawezi kunijibu message. Hawezi shika simu yangu. Sule hajawahi piga simu yangu nikakosa kushika. Sule hajawahi niandikia message nikakosa kujibu. Lakini mimi hawezi jibu message yangu na hawezi kushika simu yangu. Sasa atokee abie dunia simu yangu kwa nini ashiki? Na message nikimwandikia anasoma na hawezi kujibu. Wakati alikuwa amenifanyisha kazi gumu ya kutafuta kiwanja, ya kutafuta maspika, gharama kubwa sana kule na Mombasa, na hakukanyanga.
By the way, Wakristo walijitoa sana.
Hakukanyanga. Wakristo walijitoa kabisa na wakimngoja, hakukanyanga. Na ndio nikaona kijana mdogo kule Mombasa.
Anasema Sule hawezi kujadili na Ndacha. Maana alikimbia, na amekimbia mara ngapi?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili amekimbia. Na nakwambia alikuja Kenya. Akaenda kule Kakuma, kule kwa Wakibisi. Alikuwa huko, akakuja kama ameenda Tanzania kwa sababu hawezi hoja zangu. Na Sule nikiachiwa Sule na akae peke yake Deme. Namubatiza asubuhi na mapema. Labda akatae tu kwa sababu ya maneno yanasema manibadala dinahu faktuluhu. Lakini kama ni kwa hoja namubatiza kitambo huyu.
Alafu Kenya sisi tuko na uhuru. Kwa hivyo Dr. Sule, Kenya tuko na uhuru. Mkutano ambao ungependa uweze kufanyika kama uko tayari. Nafikiri tuko na hapa Jacaranda tuko na uwanja mzuri.
Jacaranda tuko na uwanja mzuri. Hapa hapa town center hapo.
Hapa town tuko na uwanja mzuri.
Tuna uwanja mzuri. Tuko na uwanja katikati center, katikati ya mji.
Kwa hivyo ajitokeze, Ajitokeze atangaze, na akitangaza tuhakikishe amefika Kenya kwanza.
Nairobi. Hawezi kuja huyu.
Tuhakikishe amefika kwanza ndio tufanye utaratibu. Maana kufanya utaratibu sisi siku mbili tatu tumemaliza.
Sikia. Sikia nikwambie Deme. Sule akitaka tumwekee mpaka ulinzi, tutampea ulinzi kwa sababu Kenya tuna uhuru kabisa.
kabisa,
Kenya tuko na uhuru na hakuna mtu yeyote anazuia tujadiliane kwa amani. Kwa hivyo Sule akuje, na akifika Kenya ndio tupange mjadala Lakini akiwa Tanzania Hatuwezi tukapanga, maana hata kuja.
kabisa. hatuwezi tukafanya.
Na kwanza hiyo ni madharau Hiyo ni madharau na kuniona kana kwamba mimi ni mtu ovyo.
kabisa.
Anatakikana mkutano wake ambapo aliupanga, mimi nilienda na tuligawana gharama. Tuligawana gharama nusu nusu. Na nikatoa gharama yangu na yeye akatoa gharama yake. Sasa tuliahidiana na yeye tena tufanye mkutano hapa Kenya, atoe gharama nusu na mimi nitoe gharama nusu. Aliniachia gharama zote, hakutoa gharama hata kidogo. Huyu ni muoga bana.
Kwa hivyo alijua hakuji, ndio maana hakutoa.
Si ndio, alikuwa anajua hakuji. Kama angekuwa anakuja, angekuwa ametoa mpaka gharama.
Angegharamika.
Sasa hakutoa gharama.
Na hakukuja.
Na mimi niligharamika mkutano yote na hakunirudishia gharama yangu mpaka wa leo. Kwa hivyo aache kupiga mdomo bure tu.
Kwa hivyo waache kukaa pembeni kwa studio kuita watangazaji. Sisi tuko na nafasi Kenya na tuko na uhuru kama vile ambavyo amesikia mtumishi Ndacha, lakini mpaka ufike Kenya kwanza ndio tuanze maandalizi.
Hatuwezi fanya akiwa Tanzania.
Hatuwezi.
Tuwezi.
Wakristo wako tayari kusimama na sisi kwa mkutano huo.
Na kama kweli Dr. Sule anatushida kwa hoja, mimi ni naahidi Deme, Sule anishinde kwa hoja, mimi nakuwa Muislamu na sitaogopa mtu.
Kabisa.
Sitaogopa mtu. Hapo hapo kwa jukwaa.
Unapiga shahada.
Hapo hapo ndio nitamkia shahada.
Kabisa, akijibu hoja hata mimi nakufanya.
Akuje na hatutapanga mkutano Sule akiwa Tanzania kwa sababu Hatakuja.
Afike Kenya kwanza.
Afike Kenya aseme mimi niko Kenya. Kutoka hapo tuweke mkutano na hata asitupe hata shilingi. Tutasimamia mkutano yote.
Pia umenikumbusha kwa hii mkutano yenye mlifanya ya mwisho na Shafi, kuliendaje? Maana
Shafi alisema hivi, alisema hivi, alihojiwa. Hata ukiangalia zile hoja, zile wale watu ambao ni wa studio sijui ni za wapi, Watangazaji wakimhoji.
Watangazaji.
Akasema anataka mkutano na Ndacha moja kwa moja. Kutoka wa leo hata simu yangu hawezi kamata. Sule hakamati simu yangu. Shafi hakamati simu yangu. Mtu mwenye anashikaga simu yangu na tunaongea ni mzee Mazinge. Hao wengine wote ni weupe, hamna kitu. Hamna kitu hapo.
Na huyu Mazinge tutarajie kufanya mkutano na yeye vipi ama?
Sasa Mazinge anaweza kusema ni mzee, huyo tunaweza kuelewa. Lakini Sule na Shafi na Kinyogoli ni weupe.
Lakini wote wakitaka mkutano tunaweza andaa.
Sisi tuko tayari, lakini wakuje Kenya Wakuje Kenya.
kwanza.
Wakikuja Kenya, tuandae mkutano Kenya, tuko na viwanja. Tutalipia hizo viwanja Na hatuombi walipe, tutalipa sisi wenyewe.
kabisa. Nafikiri ya kwamba habari imefika. Tuendelee kusikiliza hoja nyingine yake ambaye amezungumza kwenye hiyo video, madai ambayo ni vizuri tuweze kuyachambua.
Mtu wa kitabu anayetajwa pale kwa ni Myahudi, alisoma vitabu vya Kiyahudi si vya Kikristo. Wasiseme uongo wa Kristo, wasomi wanaojiita wasomi wa Kikristo wasiseme uongo. Kama wajue elimu tuwafundishe. Ili nilizungumza Biblia kwa kina na nikamwambia Biblia si kitabu cha Mungu, na nilitoa evidence.
Okay.
Mungu alileta Torati, Zaburi, Injili, ndio aliwapa. Torati alimpa Musa, Injili alimpa Yesu, Zaburi alimpa Daudi. Biblia kapewa nabii nani? Hayupo.
Okay.
Hakuna Mkristo anaweza kutetea kitabu kinaitwa Biblia kuwa ni cha Mungu. Hamna hiyo. Ila Wakristo wa Kikatoliki ndio waliokusanya baadhi ya maneno ya watu na maneno ya manabii wakayaandika kwa utashi wa Kigiriki, ndio wakaita Septuagint version ama Septic version. Biblia ya kwanza ya Magiriki imeandikwa mwaka 168 BC huko.
Okay.
Kwenye hii klipu ya pili ametamka mambo mawili. Amesema Biblia ni kitabu ambacho kimekusanywa na Wakatoliki. Wakatoliki. Je, ni kweli Wakatoliki ndio waliohusika kukusanya Biblia kama vile anavyosema?
Kwanza huo ni uongo. Wakatoliki wamepata Biblia iliyokusanywa. Wakati Biblia inapokusanywa Wakatoliki hawapo. Lakini hata habari ya kukusanywa na Wakatoliki si hoja kubwa. Maana kama inakusanywa hata ikusanywa na nani, bora imekusanywa, ni kitabu imekusanywa. Ile kitu ambayo ningetaka ni hii. Kuna maneno ya Mtume Muhammad ambaye ni mtume wao. Anasema wakati watu ambaye ni wanachuoni watakufa, Allah atawaficha wanachuoni na kutabaki hakuna mwanachuoni hata mmoja. Watu watawaweka viongozi wajinga wenye watakuwa wanaulizwa mambo ya dini, wanatoa majibu bila elimu. Mmoja wake ni Sule. Ukisoma katika Qur'ani yenye inasomwa East and Central Africa, inaitwa ya Al-Muhsin Al-Barwani, sura ya 47 mstari wa 19. Inasema ya kwamba wale tuliowapa kitabu, wale tuliowapa Qur'ani, wale tuliowapa kitabu kinachoitwa Biblia. Kwa hivyo ina maana ndani ya Qur'ani kuna neno Biblia. Qur'ani inatumiwa leo, na kama leo mimi Sule aje na Qur'ani zote, tafsiri ya Farisi aje na tafsiri ya Barwani, aje na Yusuf Ali, aje na Ibn Kathir, kama sitamtolea ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, anisilimishe.
Alafu jambo lingine hapo, hiyo hata mwenyewe anajifunga, amesema ya kwamba walikusanya, inamaanisha hawakuandika.
Hawakuandika, walikusanya.
Kuna tofauti ya kukusanya na kuandika.
Walikusanya. Ndio nikasema hawa wakusanye. Haijali nani amekusanya, lakini amekusanya vitabu vya Mungu. Ametaja Torati. Sasa hivi ukimtaka kumsikiliza huyu akitoa maneno ya Torati, anasoma Biblia.
Kabisa, anasoma Biblia.
Ukitaka kumsikia akiongea maneno ya Zaburi, anasoma Biblia. Akitaka maneno ya Injili anasoma Biblia. Kwa sababu Biblia imekusanya Torati, imekusanya Zaburi, na imekusanya Injili, na imekusanya vitabu vingine vya manabii. Sasa huyu anaposema Biblia si kitabu ya Mungu, ni kama anasema vitabu vya manabii sio za Mungu.
Alafu amejificha hapo kwa, tukianza hapo juu anasema ya kwamba Korani inaposema watu wa kitabu, amesema ya kwamba ni ya Wayahudi. Inakuzungumzia Wayahudi.
Hajasoma huyu. Ndio nakwambia ukisoma Qur'ani ya Noble Qur'ani inasema watu wa kitabu ni Wakristo.
Christians.
Inasema Christian or the people of books.
Christian.
Christians. Kwa hivyo kulingana na vitabu ni Wakristo ndio wenye vitabu. Lakini kulingana na Sule ni Wayahudi.
Maana ana elimu.
Lakini Biblia Qur'ani inasema ya kwamba Wakristo na Wayahudi wanatumia kitabu kimoja cha Biblia.
Kabisa.
Na mimi niko na hoja za kumpa, niko na maandiko ya kumpa. Sasa yeye anabaki tu porojo kwake ya wakiwa na simulizi.
Tangazaji.
Wakiwa na simulizi wanabaki na maneno tu. Maneno ambayo hata hakuna mahali yananukuliwa. Atagaziwe Sule ya kwamba kama hatakubali kufanya debate hapa Kenya, anyamaze milele.
Kabisa. Tumesikiliza katika hoja ya pili pia vile ambavyo anasema.
Yesu hakuwa Mkatoliki, Yesu hakuwa Mwanglikana, Yesu hakuwa Mruteli, Yesu hakuwa Mprotestanti wa Kisabato, Yesu hakuwa Mjehova Witness, Yesu hakuwa Adventista Church. Akitokea Mkristo duniani anaonyesha Yesu alikuwa dhehebu moja katika madhehebu ya Kikristo, mimi naacha Uislamu siku hiyo hiyo.
Okay.
Hayupo.
Sasa.
Na dola 600,000 nampa.
Sasa.
Uongo kabisa huo. Sasa Wakristo waache propaganda.
Katika hii kilipu pia ameahidi dola 600,000 kwa mtu ambaye atakayemhakikishia kwamba Yesu alikuwa Msabato. Naamini ya kwamba tukimtolea andiko kama hilo anaweza kutoa hizo pesa.
Ama anaweza kuwa Mkristo?
Hamna kitu. Hawezi kutoa huyu.
Sasa kwa faida ya wale wanaoangalia, Sule amesema Yesu hakuwa Mkatoliki, hakuwa Mlutheri, hakuwa Msabato. Kwa mawazo yake na anamaanisha ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Je, kwako wewe Yesu alikuwa mtu wa dhehebu?
Sasa hivi nikuulize Bwana Deme, kuna Muislamu anajenga kanisa?
Hakuna.
Yesu anasema katika Mathayo 16:18, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa kama Yesu analijenga kanisa lake, anakuwaje Muislamu? Ni Muislamu gani anajenga kanisa? Si Waislamu wengi wanajenga misikiti? Si Waislamu wanajenga misikiti? Kama Yesu angekuwa Muislamu, tungesikia amejenga msikiti. Lakini tunaona Yesu siku ya Sabato ndani ya sinagogi alikuwa anaingia kama ilivyokuwa desturi yake, kwa sababu Yesu ni Msabato. Na ukisoma 12 Mathayo mstari wa 8, Yesu anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato, Si Bwana wa Uislamu.
sio Bwana wa Uislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Msabato Nimemjibu.
kabisa. Hivyo sasa
Nimemjibu.
Unajua wanadanganya pia watu ya kwamba Yesu aliambiwa ya kwamba anyenyekea ama alikuwa mnyenyekevu, wanasema ya kwamba ni Muislamu. Kwa hayo unaweza ukazungumzia vipi?
Lugha, hata ukiwa mnyenyekevu ikiwa ni Muislamu, hiyo sina shida naye. Kama jina kuambiwa tu wewe ni mnyenyekevu, wewe ni Muislamu, hiyo ni lugha.
Na pia kuna wale ambao wako prison, wamenyenyekea makamanda wao.
hiyo ni lugha,
Sasa hao ni Waislamu.
Sasa hiyo ni lugha, tuseme ni lugha. Hata ikitumika lugha mnyenyekevu ni Muislamu. Lakini Muislamu gani mnyenyekevu kwenye amri za Mungu? Muislamu gani mnyenyekevu kwenye mambo ya Mungu? Biblia inasema ya kwamba usiue, usizini, usiibe, usiongee uongo. Sasa Muislamu gani atadanganya kwanza ati mimi nimesema Yesu si Mungu, alafu anasema amenyenyekea? Amenyenyekea nini?
Huyu bado si mnyenyekevu.
Huyu hata si Muislamu. Kama neno litakalotumika kunyenyekea ni Uislamu, hiyo ni lugha. Kama vile unasema kapu ni kikombe, hiyo ni lugha.
Kwa hivyo
unaona. Kwa hivyo wasituletee mambo na lugha, watuletee hoja.
Amenyenyekea kwa misingi.
Kwa nini?
Ipi?
Ni nini amenyenyekea? Ni amri za Mungu amenyenyekea ama ni kitu gani amenyenyekea na juu yake?
Kabisa.
Kwani kusema tu kunyenyekea, unanyenyekea ni unanyenyekea miti?
Tumesikiliza katika hoja ya nyingine. Kuna klipu ambazo ningependa kuzichezesha, maana nafikiri hapo mbele kuna kitu ambacho anasema ya kwamba Wakristo walipovamiwa ama walipoamka kuhubiria Waislamu Wakristo wakaona ya kwamba wanawaingiza Wakristo wengi katika imani yao kwa Uislamu, ukatokea vurugu na ukatokea mambo ambayo hayakuwa sawa kipindi kile.
Unajua, nikwambie mtu anaitwa Deme. Unajua tunapokuwa kwenye mtandao watu ambao wanasikiliza ni watu wana akili. Sasa kuna vitu zingine unatakikana watu wajue ya kwamba huyu mtu hatajielewi. Kwa sababu sisi tumefanya na yeye mjadala. Si ndio? Kuna furugu ilitoka.
Hakuna vurugu.
Sasa akitueleza habari ya mihadhara iliisha kwa sababu ya furugu. Ile muhadhara tulifanya na yeye, mbona haikuwa na vurugu? Tumefanya mpaka mjadala nje. Nje Tanzania mahali kwa kiwanja. Na tumeweka tent. Wewe umewahi kuona furugu?
Sijawahi kabisa.
Sasa anatueleza furugu gani?
Maana katika klipu ambazo nimeziona hapa, kwa mfano kama hii, kuna clip kama hii walikuwa wamejaa mkiwa na Mazinge hapa.
Ndio. Sasa hapa kuna furugu.
Hapa ningependa kuonyesha pia watazamaji katika klipu hii, kama kuna mtu ambaye anapenda amani katika midahalo ni Francis Ndacha. Maana katika klipu zako, hebu kwanza tumsikilize Mazinge vile ambavyo alisema.
Wewe mwenyekiti, mwambie msomaji ya kuchomeka, anasema sisi Waislamu tutaharibu mkutano. Yaani hiyo sisi Waislamu ni wajinga hapa hakuna. Nimesema mara ya kwanza, mkitaka mkutano uchafuke utachafuka kweli.
Kwa hivyo kwenye hiyo klipu ukisikiliza vizuri, unaona Mazinge vile ambavyo anasema mkitaka mkutano yaharibike itafanya nini?
Itaharibika.
Itaharibika. Lakini ukilinganisha na maneno yako baada ya kupanda, hebu tusikilize.
Haya mwalimu, mpe dozi hapo, mpe dozi, mpe dozi.
Alafu kwanza ningeomba kitu moja. Hapa tuko katika mjadala wa vitabu. Kama kuna jambo mwalimu wa Kiislamu amesoma na pengine hajasoma vile ambavyo limeandikwa, nahitaji nije Ni proof hakusoma hivyo ama ameongeza. Lakini usije alafu kasirike, alafu useme kutaharibika. Kama ni hivyo, mimi niambieni nipange gari yangu niende zangu. Hiyo nawaambia kweli, siko tayari kwa hiyo. Unajua ni hivyo amesema Mazinge, amesema hivyo, lakini mimi badala ya hiyo fadhali nikaenda. Lakini kama mkutano utaendelea na amani, mimi nitaendelea kukaa. Unaona eh? Sasa mimi naomba urudie andiko alilosema, halikusema hivyo kwanza.
Nafikiria kwamba wasijifiche kwa vurugu, maana wewe katika klipu zote ambazo nimejaribu kufuatilia umekuwa ni mtu ambao unadumisha amani. Mara nyingi Waislamu ndio wameanza kushambulia mikutano yako, kama kule ilikuwa ni Mukuru kwa Reuben.
Mukuru kwa Reuben wamenipiga mawe. Pale Kapsabet wamenipiga mawe.
Wamekusumbua.
Na wamefuja vuja vitu zangu.
Pale Busia mliwekewa poison ama niliwahi sikia kisa kama Mlikuwa Mumias.
Ni Mumias. Ni Mumias. Alafu kuna kitu nimesahau na utatafuta hiyo video.
Yeah.
Nani akiwa Mazinge akiwa Mombasa. Akisema ya kwamba Dasha amewasilimisha Waislamu, amewabatiza Waislamu wengi. Mpaka amechukua mpaka watu ambao wamehifadhi Qur'ani, amewafanya kuwa Wakristo. Utakapokuwa unaweka video hii, utafuta hiyo video na kama hauna nitakuwekea. Ili watu waweze kujua kwamba hakuna cha kuogopa walimu wa Kiislamu.
Kwa hivyo hao walimu wa Kiislamu, hata pia ukiangalia hii yenye nataka nikuwekea hapa, utaona ya kwamba ulikuwa na hamu ya kufanya nao mkutano mpaka kieleweke. Kwa mfano kama hii.
Nilipokea mara ya kwanza, huyu mzee namuhitaji sana. Naomba kama kuna mkutano mwingine unaweza fanyika, mniachie huyu mzee nimtengeneze huyu. Soma andiko hiyo 6:17 kitabu. Alafu huyu Kinyogori akaongea maneno mengine hapa ya uongo. Kinyogori pia wewe na kutibu. Tena unaona hawa wawili hawa. Tengenezeni mkutano mniachie hawa wawili miezi mbili watakuwa hii midomo wamefunga. Soma andiko.
Inasema 6:17.
Ndio.
Alafu acha niwaambie, na mimi nawaambia ukweli, huyu mzee muachilie hii jukwaa peke yake. Tuende na yeye kuanzia tuanze alafu tumalize, uone kitakachompata. Na kama wewe kidume Mazinge, dhubutu hiyo.
Hata mimi mwalimu nilikuwa nahitaji msomaji wao.
Na huyo msomaji wenu Nimwachilie na huyu, uone kitakachopatikana.
kesho watu wache na yeye. Sawa, mada ya kesho.
Mada ya kesho tunawaacha hawa wawili. Majini ni ndugu za akina nani?
Asante mwalimu, swadakta.
Uone kivumbi.
Kwa hivyo ulikuwa na hamu ya kufanya na hawa watu mikutano na sio mkutano moja ama mbili.
kabisa kabisa,
Kwanza Uliwatangazia ukasema mwezi mzima.
Kabisa, kabisa. Kabisa kabisa.
Lakini sijawahi ona Mazinge ama Sule ama Shafi wakijitokeza waweke hiyo mkutano.
Unajua kuna mtu nilikuwa naona kana kwamba anaonekana kama ni mchachari vizuri wa hoja. Anaitwa Ustadhi Kinuguri. Lakini wakati nilifanya na yeye alichukua microphone dakika 10. Sijawahi kumuona tena mpaka leo.
Kapotea.
Safi alikuja akafanya akachukua mkutano akapata dakika 10. Sijawahi muona tena mpaka wa leo. Unaona? Kwa hivyo hawa watu wote ambao walikuwa ni walimu wa kutegemewa, kuongea ukweli bila kuongea uongo kama shule, ni kwamba wameshaogopa hoja.
Wameogopa
na wamenyamaza kimya na wametulia kimya, hata mijadala hawaendelei. Wasijifiche ati serikali imefunga mijadala. Ni uongo kabisa.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo. Si tumefanya mikutano ngapi Tanzania? Ilifungwa. Si ilifanyika.
Ilifanyika.
Tena huyu Sule huyu anaweza kuongea mpaka na rais mwenyewe huyu.
Huyu Sule.
Sule anaweza ongea mpaka na rais mwenyewe. Viongozi wengi wa serikali wengi ni marafiki zake ambaye wako huko na wengine ni wa polisi na nini. Mkutano yenye tulifanya naye hakuna mtu ambaye angeweza kufunga huyo mkutano kwa sababu Sule alikuwa na nguvu ya kidola. Sasa anakuja kusema nani anafunga? Acha uongo bana.
Hii ni kuogopa, wameogopa.
Ni kuogopa. Sasa anajificha katika shamba la jugu na mgongo inaonekana.
Kwa hivyo mjipange ni Waislamu muweze kutangaza msimamo kama mnataka mjadala, tuko tayari, tutaupanga. Mtumishi Ndacha ako tayari kuhudhuria na kusimamisha hoja. Kwa hivyo mjipange na mjitokeze na muwe watu wa kusema na kutenda. Karibu kwa jambo la mwisho tunapomalizia hapo.
Mimi ile kitu nitasema ni hiki. Mimi si mtu anasukumwa na nguvu fulani nyuma yangu. Mimi ni mtu naweza kujiamulia maamuzi yangu. Na sitaki mtu anisemee. Nina mdomo naweza jisemea. Waislamu kama ni wa kweli na kabisa kabisa si mchezo wako naye, waje tufanye mjadala wa elimu.
Kabisa.
Mjadala usio wa ushabiki. Tuone bichi na bifu ikijitenga. Asante Bwana Deme.
Asante. Kuna kisa ambacho tulikuwa tumesahau kile cha Mumias. Kuliendaendaje?
Mumias sitaki kuongea sana maana sina ushahidi. Lakini ilikuwa tu ni mtu alikuwa ametuwekea dawa. Lakini mwingine ambaye ni Muislamu akaja akatuambia msikunywe.
Oh.
Sasa sitaki kwa sababu nikiambiwa nitoe huyo mtu Sitamtoa.
Hautamtoa. Okay.
Inatakikana kitu ambayo iko na ushahidi. Naam, naam.
Kwa hivyo uko tayari kwa mjadala na
Yaani hata kama ni usiku wa manane, niko tayari.
Kwa hivyo
bora uwe mjadala wa amani na mjadala wa hoja na mjadala wa vitabu. Si kama hiyo ya Shafii. Anasema sitaki ile kitabu, sitaki ile kitabu, sitaki ile kitabu. Mimi nataka mjadala wa vitabu, mjadala wa hoja. Kieleweke.
Maana hizo vitabu ukiangalia ni Waislamu wenyewe wameandika.
Si ndio? Kwani sisi tunanunua kwa duka zao?
Kwa hivyo wameandika yanayopatikana kwenye ulimwengu wa Kiislamu
kwao. Lakini ni mazito kuyatetea hadharani.
Sawa, asante. Mungu awabariki sana watazamaji. Nafikiri kilipu hii itamfikia Sule na walimu wote wa Kiislamu na pia Wakristo. Mjue ya kwamba Ukristo utaendelea kusimama, maana hiyo ndio njia pekee ya kweli.
Kuna kitu naweza sema kweli juu ya Wakristo. Wakristo wengi leo wamerudi nyuma Wamerudi nyuma.
kabisa.
Hawasapoti ministry hii inavyotakikana Kama zamani.
kama zamani.
Na mtu kama wewe Deme unatakikana saa hii kusapotiwa na kuungwa mkono na kutiwa moyo. Mimi naweza nikapumzika Deme, lakini wewe sasa unatakikana kuwa na nguvu kama ile nilikuwa nayo wakati naanza. Unaona eh? Kwa hivyo mimi hata nasema ya kwamba ninakuwekea mikono, Mungu akutangulie. Ikifika akina Sule wakubali, mimi nitakuja. Na tutafanya mjadala tena wa vitabu na wa hoja.
Na wao.
Lakini kwa sasa kama hakuna hawa watu wanakuja, mimi nangoja Mungu awaongoze na ninaomba watu wa kusapoti uendelee.
Hata mimi niko tayari kwa hilo.
Asante.
Hawa walimu wa Kiislamu tuko tayari kujadiliana na wao. Sijui Sasaka alipotelea wapi.
Sasaka, unajua kuna watu ambaye ukiangalia hata mjadala wao unaona tu ni mjadala ambao si wa elimu. Ni mjadala unakaa wa uhuni. Unaona mjadala ingine kama wengine wanafanyika pale Isiri. Siwezi enda, ni mjadala wa uhuni.
Wa kishabiki.
Ni mjadala wa kishabiki na wa kutafuta pesa. Mkiongea dakika kidogo wameanza kuchanga pesa. Kwa hivyo mjadala wa uhuni tuachane naye. Tujadili mijadala yenye afya, mijadala yenye faida.
Nafikiri hiyo Tanzania ni kubwa by the way, kuna watu wamenipigia simu Mwanza.
Tanzania ni kubwa na inafanyika mikutano vizuri sana.
Sehemu ambayo inahitaji
lakini walimu wa Tanzania hakuna mwenye anawahi saa hii. Wote ni maiti. Wote ni maiti.
Kwa hivyo Wakristo tukipata nguvu vizuri, hata baada ya miezi mitatu tuwe tunafika kule, sinaweza kuwa ni jambo
inaweza kuwa vizuri, inaweza kuwa vizuri.
Kwa hivyo Wakristo simameni na sisi, na amini ya kwamba sisi tutaendelea kusimamisha hoja kama zilivyokuwa zinasimamishwa kitambo. Msikufe moyo, na pia tunakaribisha walimu wa Kiislamu ambao watakuja wajadiliana na sisi kwa hoja ya maandiko. Ukweli hautetewi, ukweli unajitetea. Ukweli utaendelea kusimama imara. Karibu mtumishi kwa jambo la mwisho tunapomalizia hapo.
Mimi nasema Shafii, Kinyogori, Sule, hata mfanye combination, nyinyi ni weupe kama pamba, nyinyi ni weupe pepepe. Na kama mnataka niwadhibitishie, naomba kila moja apange mkutano yake. Shafii ajitegemee, Sule ajitegemee, Kinyogori ajitegemee. Tufanye mikutano hiyo, kama hiyo midomo hawatafunga
kabisa. Nafikiri habari wamefika. Mungu awabariki sana. Shalom.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.